Tuanze na habari za kitaifa. Tunaelezwa siku chache baada ya serikali kufunga mgodi wa Magunga uliopo Buhemba wilayani Butiama mkoani Mara baada ya kuua watu wawili na kujeruhi wengine 13, wachimbaji wengine wanne waliovamia mgodi huo katika shimo namba 1 maarufu kama Long Base usiku wa kuamkia leo wanasadikiwa kufariki dunia baada ya kuangukiwa na kifusi walipokuwa katika shughuli za uchimbaji wa madini kinyemela. Mpaka sasa tayari maiti moja imeopolewa huku zoezi la kuopoa miili mingine mitatu likiendelea pamoja na majeruhi 7 wapo hospitalini. Ahmadi Nandonde anaarifu zaidi.
Channel 10 ilifika na kuzungumza na waopoaji pamoja na mashuhuda katika ajali hiyo, na hapa wanasimulia.
Mmoja ameshampelekwa mochari, lakini waliotolewa ambao wako hospitali wako 7. Lakini tunahisi kwamba wale waliozama chini wanasema kuna watu kama watatu ambao tumeleta diga na ni compressor ili tukate lile gema lililoanguka.
Ilianza kutikisika kuanzia muda wa saa 6 za usiku. Kwa hiyo ilifika muda wa saa 7 ndio lilidondoka chini. Waliofunikwa ni watatu waliobaki chini, mmoja ametolewa. Na jinsi gani ya kutoka mpaka vifaa vipatikane, sababu ya majabali ni makubwa mno.
Nimeingia chini saa 12 asubuhi. Kufika chini nikuta watu wanne. Ina maana wanne wamekufa, mmoja mzima. Ile chini wamebaki watatu. Hawajaokolewa mpaka sasa. Kuna mtu mmoja ambaye ana miguu.
Masaa machache baadaye, kamati ya ulinzi na usalama mkoa ikafika eneo la tukio na kuzungumza na wananchi.
Thamani ya mali yoyote itakayopatikana, hata kama ingelikuwa ni mabilioni, haiwezi kalingana na roho ya mwanadamu inayopotea. Tunawapa pole sana wale walioumia na tumekwisha waona kule hospitali.
Hii ni wiki ya tatu tunakutana kwenye janga la namna hii. Hatuna budi kwanza kupeana pole. Tuendelee kushirikiana na kuwaombea wanaofanya kazi kubwa ya kuwaokoa ndugu zetu katika hali yoyote watakayokuwa.
Kisha agizo likatolewa na mkuu wa mkoa linalotaka kufungwa kabisa kwa mgodi huo.
Serikali haiko tayari kupoteza Mtanzania hata mmoja. Hiyo naagiza vyombo vya ulinzi na usalama visimamie zoezi la kuzuia uwepo wa uchimbaji kwenye eneo hili la Magunga. Na ili kuweka mkazo zaidi, wenzetu wa JKT wataweka kambi eneo hili.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Butiama.